Senior Dave na Tycoon, Senior Dave na Tycoon, Senior Dave na Tycoon. No, remember God brought Tycoon to this studio for a reason. I wish tungekuwa na Tycoon kama tisa hivi. Tycoon tisa tu peke yake ndio tungekuwa nayo. When the deal is too good, think twice. When the deal is too good, think twice. Na before mtu akufanyie kitu, kaa chini na ujiulize na ujiulize na ujiulize mara 20. Wewe unanipea hii ni nini umeona kwangu unipee kitu kama hii? Si kwa deni lako. We are not even too much that friend the way people think. Why? Mbona unipee kitu kama hii? Jiulize. Don't just take something. We mtu amekupea kitu, wewe umeshachukua tu. Kwa! You feel that you have been loved. Hmm? Unaona kama umependwa. Unaona you are the holy one. No, not you are the only one. Huyo mtu ako na goal yake na kuna kitu ana target kwako. You know better ukuwe mahali unapewa kitu kidogo kila siku than kwenda mahali unapewa kitu kubwa once. Unafeel alafu unaacha ile unapatanga kila siku. Utalia vibaya wewe, utakufa vibaya wewe. By the way, mimi msichana yangu akiniita bank, hapo hapo natoa meno yako yote. Meno. Ati wewe nimekuweka kama bank. Ai. We. Wewe nimekuweka kama bank. Na yule ndio main. Huyu ni main, yule ni main, wewe ni bank. We. Nakufa. Nakufa na wewe. I'm dying with you. Mimi uniambie mimi ni bank. Okay, wacha tuache hiyo story. So, when the deal is too good, think twice. Why do I say this? When Senior Dave was going for this car, mambo ilikuwa vizuri sana. And Nicholas was serving a reason why alikuwa taki akapchiwe na video. Alikuwa na reason yake. Alikuwa na reason yake. Dave pia, for him to go there while recording, alikuwa na reason yake. Na nataka nikwambie the reason ya hawa watu ni gani. Reason ya Nicholas ilikuwa ni nini? Alijua mna mama yake, alijua mabrothers wake ni watu paile gani. So if you see someone anakuambia usifanye hii na hii, don't do it.
Dave pia alikuwa na reason yake why taking this video. Kwanza hakuamini, alikuwa nadhani atauliwa bila mafans wake kuona. Tena alikuwa nadhani mambo inaweza chemuka huko mbele. Who's this? Ya tatu, Dave alikuwa anatafuta hunga. Na tena alikuwa anataka mafans wajue who is this Nicholas, ambaye sasa Nicholas hatujui hadi leo hii. Na mafans walisema, mbona hii Nicholas hataki kuonekana, kwani mkora?